Twende kuinvestigate.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Pwani wametoa wito wa kutambuliwa kikamilifu katika mazungumzo ya kisiasa ya ngazi za juu, wakisisitiza kuwa maamuzi yanayohusu eneo hilo hayafai kuzingatia misingi ya vyama, misimamo ya kisiasa au itikadi, bali maslahi ya eneo husika. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, viongozi hao walisema kuwa eneo la Pwani limekuwa mdau muhimu katika siasa za kitaifa kwa muda mrefu na kwamba wakati umefika wa kupewa heshima na fursa inazostahili. Waliongezea kusema kuwa enzi za kupuuzwa kwa sauti za Pwani ndani ya vyama vya kisiasa sasa zimepitwa. Katika kauli zao walisisitiza kuwa ndani ya chama cha Orange Democratic Movement, yani ODM, mazungumzo yoyote ambayo yatakayofanywa kwa niaba ya chama sharti yahusishe aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa, Waziri Ali Hassan Joho. Kwa mujibu wa viongozi hao, ushirika wa Joho katika meza ya mazungumzo si jambo la kujadiliana, wakisema kwamba mchango wake na wa Pwani kwa ujumla katika kukijenga chama hauwezi kupuuzwa.
Ikiwa kutakuwa na wale ambao tunawaita Kiingereza technocrats, na kuna wale ambao watakuwa ni wanasiasa wabunge, na hata kama kutakuwa na vitengo vingine, tunasema lazima viongozi wa pwani ama wa pwani wawakilishwe vilivyo.
Not based on party basis, not based on party lines, not based on ideologies, but for the purposes of the coast region. Two, when it comes even further, apart from the discussion of His Excellency the President, any other positions, then the coastal leadership, coastal people should be recognized and awarded what deserves to them, because we are stakeholders and we are seriously going to be stakeholders going forward.
Within ODM, the parties that are going to negotiate for and on behalf of ODM, Ali Hassan Joho must be in that table. And that is not negotiable. The cost has contributed heavily for ODM to be where it is.
Kunegotiate mambo ya 2027, tunataka agenda ya Pwani iwakilishe vilivyo, kwa sababu tunajua most of these big parties wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya Pwani, especially katika meza ya mazungumzo. This time round tumesema Pwani ni lazima ikue katikati ya haya mazungumzo. Kwa hivyo upande ule wa wenzetu wa ODM wakichagua kamati, tunataka Mpwani akuwe katika hiyo kamati. Katika hii side nyingine pia ya Kenya Kwanza, UDA katika negotiation tunataka wapwani wakuwe pale.
Idara ya mahakama katika kaunti ya Trans Nzoia imefichua